Pamoja na haya mafanikio niliyoyaeleza katika utoaji wa mikopo, lakini bado ipo changamoto kubwa ya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu ambao mkipewa fedha kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi hamrejeshi. Nitumie fursa hii kuwaasa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu, wale wote ambao mlipewa fedha ambazo mpaka sasa kwa mujibu wa takwimu nilizonazo ni bilioni 1.3 tumetoa, lakini fedha zilizorejeshwa kwetu mpaka sasa ni milioni 282 tu, sawa na asilimia 21 tu ya vikundi ambavyo vimerejeshwa, na vikundi vingine bado hamjarejesha. Ninawaomba na ninawataka na ninawaelekeza vikundi vyote ambavyo mlichukua fedha, hebu rudisheni kwa mujibu wa mikataba yenu, ili na wanawake wenzenu na vijana na watu wenye ulemavu na wao waweze kuchangamkia fursa.
Kweli kabisa, na mgeni rasmi ameongelea upande wa wanawake peke yao kwamba wanadaiwa karibu milioni 800, lakini kwa ujumla jiji la Mwanza lina madeni yaliyoko nje ya hayajarejeshwa kutoka kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, jumla ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Nitoe wito, kanuni za utoaji mikopo na usimamizi wa mikopo hii ya asilimia 10 za mwaka 2019 zimeweka wazi kwamba wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wasiorejesha baada ya mikataba yao kupita, wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria, na sisi tuko kwenye utaratibu huo, tumeshaanza. Tunaomba baraka kwenye vikao vya halmashauri na baadhi ya vikao vimeshatoa baraka, tunaendelea. Tutakapofika hatua vyote kwamba sasa baraza la madiwani linatoa hiyo baraka ya kuwachukulia hatua za kisheria, tutachukua hatua za kisheria.
Umesikia maelekezo aliyotoa, lakini mimi kama naibu meya wa jiji la Mwanza kushirikiana na mstahiki meya na madiwani wenzangu tutasimamia yale ambayo amesema. Moja ni mkopo wa 10% ambao halmashauri inapaswa kutoa, tunaendelea kutoa, tutaendelea kutoa na tutasimamia kwa nguvu zetu zote sisi kama wawakilishi wa wananchi.
Mambo mengi yamezungumzwa kwenye maadhimisho ya siku ya leo, na mimi nikiwa diwani, nikiwa pia ni kiongozi wa wananchi, niwaombe na niwasihi waweze kurejesha kwa wakati, kwa sababu unaporejesha kwa wakati unajitengenezea uaminifu, unajitengenezea daraja jingine la kuweza kukopeshwa zaidi ya kile ambacho tayari ulikwisha kukopeshwa awali. Lakini pia unatengeneza wigo mwingine wa wengine ambao hawakuweza kunufaika na wao waweze kunufaika. Kwa hiyo niwaombe sana vikundi vyote vile vya kina mama, vya vijana, vya walemavu ambao bado wanadaiwa na halmashauri, basi kuendelea kurejesha, na wale ambao hawajaanza kurejesha basi waweze kurejesha.